Kwanza unatakiwa utambue kwamba kujipenda mwenyewe sio dhambi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaamini kujipenda mwenyewe ni dhambi. Unaona, mtu anakwambia utakujipendaje mwenyewe, huo ni ubinafsi. Hata Yesu alikataza, unatakiwa uwapende watu wengine. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kusoma kwenye Walawi sura ya 19 mstari wa 18 inasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Unaelewa vizuri mstari unavyosema kwamba umpende jirani yako kama vile unavyoipenda nafsi yako. Kwa hiyo kinachotangulia kufanyika ni kujipenda kwanza wewe mwenyewe, halafu ndio umpende mtu mwingine. Hauwezi kutoa kitu ambacho hauna, yaani hauwezi unless utoe kitu ambacho kitakuletea madhara. Tuseme kama mtu anakuja kufuata leo anakwambia baba, naomba milioni 40, hauna, unaenda kukopa ili umpe yule mtu milioni 40. And do you think kwamba huo ni upendo? Sio upendo huo. Huko kunaitwa kufanyaje? Kutaka kuonekana mwema machoni pa mtu, kwa sababu unajua kabisa kwa vyovyote vile wewe milioni 40 hauna na haujawahi kushika na haujui pa kuipata, ila umeenda tu kumfanyia huyo mtu. Ni hivyo hivyo kwamba hauwezi kumpenda mtu mwingine kama wewe mwenyewe hauna upendo. Kwa mfano tu halisia, Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba anasema nitoleeni sadaka. Alikuwa anawaambia wamtolee sadaka. Utajiuliza sadaka walikuwa wanazitoa wapi? Kwa sababu Mungu aliwapa kipindi wako Misri, kwamba waliwateka nyara wa Misri wote. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaomba kile kitu ambacho wanacho, sio kile kitu ambacho hawana. Kwa hiyo when it comes to upendo, hauwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hauna. Mara nyingi sana tunasikia wanawake wanalalamika au mabinti, oh, mimi nilikuwa na date na huyu mtu lakini nilimfanyia vitu vingi sana, sijui nilienda nilikopa mkopo. Jamani, huo sio upendo. Twende mbele turudi nyuma. People they know, kama haujipendi mwenyewe they know. Yaani kama unajipenda they know, na kama haujipendi they know, na kama unafanya vile vitu kwa upendo wanajua kabisa kwamba huyu mtu anafanya vitu kwa, na kama unafanya kwa kujipendekeza they know. I remember one time nilikuwa na encounter na mtu mmoja hivi, akaniambia kwamba aliniambia kauli moja, akaniambia wewe you are a good girl, lakini una tatizo moja, you don't love yourself and unatamani kuwapenda watu wengine. Unachokifanya sio upendo, ni illusion, na ndio maana inakuumia. Akaniambia inabidi uanze kujipenda mwenyewe, alafu uone kama watu watakupenda. And nikawa najiuliza kwa nini uniambie sijipende mwenyewe? Mbona nakula vizuri, mbona navaa vizuri, unaona hivyo, mbona na... Akaniambia no, self love ambayo iko ndani ya moyo wako haipo. Yaani wewe unahisi kama vitu vya nje ndio vinavyofanya self love. Si kweli. Unatakiwa ujipende wewe mwenyewe, ujithamini. Ukijithamini wewe, hata watu wengine watakuthamini. Sasa hivi nilivyookoka na kumjua Mungu ndio nimeelewa nini nilichokuwa nakisema. Nikaja kugundua kweli sikuwahi kujipenda mwenyewe, na ndio maana nilikuwa people pleaser. Unaona, sikuwahi kujipenda mwenyewe hata siku moja. Kwa hiyo na wewe leo nitakuelekeza jinsi ya kujipenda wewe mwenyewe kama binti. Hivi vitu vimenisaidia, sijafika the top, lakini mimi tu vimenisaidia na vimenifanya niwe na ujasiri wa ajabu sana, kwa sababu Mungu amenifundisha. Ndio maana nimesema leo tutasimamia mstari unaosema kwenye Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18 kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Hata Yesu pia alisema, ukisoma kwenye Mathayo 22 mstari wa 39 kwamba akasema, na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwamba hata Yesu mwenyewe alisisitiza kwamba kama vile unavyoipenda nafsi yako ndio mpende jirani yako. Kwa hiyo hauwezi kutangulia kumpenda jirani yako kama wewe mwenyewe hujipendi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Okay, tusipoteze muda. Nini cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ili uanze kujipenda wewe mwenyewe? Nataka tu nikwambie kitu cha kwanza ni kwamba mpende sana Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Mpende kwanza, yani mpende sana Mungu kwa moyo wako wote. Alafu ukimpenda Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kujipenda wewe mwenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yani ukimpenda sana Mungu, Mungu atakupa upendo. Akikupa upendo, ule upendo unaweza kushare na watu wengine. Unaona? Na atakufundisha namna ya kujipenda wewe. Na ndio maana Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema kwamba kama mimi nilivyowapenda nyinyi na nyinyi mpendane nyinyi kwa nyinyi, kama Baba alivyonipenda mimi. Kwa hiyo Yesu upendo aliokuwa anatupa sisi alifundishwa na Mungu mwenyewe. Tusome kwenye Tusome kwenye Yohana 15 mstari wa 9, inasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Sio, umeelewa? Anasema kama vile ambavyo Mungu alimpenda yeye, halafu yeye akatupenda sisi. Kwa hiyo Yesu alijifunza kupenda kutoka kwa Mungu mwenyewe. Alafu ule upendo ambao Mungu alimpa, ambao Yesu alijipenda, akatupenda na sisi. Kwa hiyo Yesu alitupa kile alichokuwa nacho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba akautoa uhai wake kwa ajili yetu, kwamba uhai alikuwa nao na ndio maana aliutoa. Unaona kwamba alikuwa na kitu na ndio maana alikitoa. Kwa hiyo kama Yesu asingekuwa na kitu, asingeweza kutupa sisi kitu. Unatakiwa uelewe kwamba kujipenda wewe mwenyewe is not a sin. Na hauwezi ukaanza kujipenda wewe mwenyewe kwa kujinunulia labda luxury items. No, kujipenda wewe mwenyewe kunaanza kwa kumpenda kwanza Mungu. Wekeza kwa Mungu. Ukiwekeza kwa Mungu atakuonyesha ni area gani za maisha yako ambazo zinatakiwa uzirekebishe ili uanze kujipenda wewe mwenyewe. Kwa sababu ukijipenda wewe mwenyewe utakuwa na amani na wewe mwenyewe na utatamani kuwaona watu wengine wana amani. Lakini kama haujipendi wewe mwenyewe, unategemea watu wengine watakupenda, hawawezi kukupenda. Watakuwa wanakulove bomb, wanakuacha. Kwa sababu wanajua kabisa wewe upendo hauna. People they know. I'm just telling you, wapenzi. Watu wanajua. Ukiwa unajipenda mwenyewe watu wanajua. Ukiwa haujipendi mwenyewe watu wanajua. Ukiwa na wasiwasi na maisha yako watu wanajua. Unaonesha macho yako, mwenendo wako, tabia zako. Vile ulivyo tu inaonesha. Kwa hiyo ili kusudi tuepukane na vitu kama hivyo, ni lazima kwanza tumpende Mungu. Halafu Mungu atupende sisi. Unaona? Sisi Mungu anatupenda. Na sisi lazima tumpende Mungu ili ule upendo wa Mungu ujae ndani yetu. Ukijaa ndani yetu sisi hapa tutakuwa tuna upendo. Tukiwa tuna upendo tunaweza kuwapa wengine. Lakini kama upendo wa Mungu hauko ndani yetu sisi hatuwezi kuwapa wengine. Utampa mwingine nini zaidi ya giza? Utampa nini? Kwa hiyo ili kujipenda wewe mwenyewe, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kumpenda sana Mungu kuliko kawaida. Unaona? Mpende sana Mungu. Ukimpenda Mungu, Biblia inasema kabisa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumjua Mungu ni pamoja na kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utakuwa na amani na wewe mwenyewe na watu wengine. Unaona? Kwa hiyo point yetu ya kwanza ni hiyo, mpende sana Mungu, itakusaidia kujipenda wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anachunguza mioyo ya watu. Mungu anachunguza nafsi za watu. Kwa hiyo akichunguza atagundua kuna tatizo sehemu, atalirekebisha, atakupa ujasiri, atakupa upendo, atakupa msamaha, kila kitu. Alafu utakuta umeanza kuwa mtu mzuri. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia kujipenda wewe mwenyewe kama binti ambaye umeokoka unayemjua Mungu ni kwa kutambua wewe ni nani. Unaelewa? Cha kwanza tumesema kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kuwapenda watu wengine. Lakini cha pili ni kwa kutambua wewe ni nani. Unaona? Wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yako. Hicho kitu kitakusaidia kujipenda. Na ndio maana tunamwona Daudi alisema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu inajua hiyo. Unaona, Daudi alitambua kwamba yeye ni nani, na ndio maana alitumia ile power aliyokuwa nayo. Na ndio maana Daudi alikuwa ni a man after God's heart, kwa sababu Daudi alikuwa kwanza anampenda Mungu, halafu anatambua yeye ni nani. Kwa hiyo hiyo haikumpa shida hata kuwapa upendo watu wengine, hata kujipenda yeye mwenyewe haikumpa shida. Hata ziwe nyakati gani, yeye alitambua yeye ni nani. Lakini watu wengi leo ukimuuliza wewe ni nani, atakwambia mimi tu ni Tabitha, halafu basi. Unaona, kwa hiyo tambua wewe ni nani, unataka nini. Ndiyo wewe ni Tabitha, lakini wewe ni nani katika Kristo? Mimi ni binti wa Kristo, mimi ni mshindi. Unajua kuna vitu vingi kila mtu jinsi ambavyo, lakini omba kutambua wewe ni nani, omba kutambua kusudi lako. Hiyo itakusaidia kujipenda mwenyewe. Kusudi la wewe kuwa hapa duniani. Tambua kusudi lako. Hiyo pia itakusaidia kujipenda wewe mwenyewe, kwa sababu kwa vyovyote vile ni lazima utatafuta kutimiza hilo kusudi, ili kusudi utimize malengo ambayo Mungu anataka wewe uyafanye. Kwa hiyo hii itatuonyesha kwamba wewe unajipenda kiasi gani, kwamba ukitambua kusudi lako, ukitambua lengo la wewe kuwa duniani, tunajua kabisa kwamba wewe ni mtu fulani ambaye unajipenda, ambaye unathamini uwepo wako katika maisha haya, ambaye unatambua kwamba sisi ni wapitaji, lakini still umechagua kujipenda kwa kutambua kusudi lako, ili kusudi utimize kusudi lako ambalo hata vizazi vijavyo waje wa benefit kutoka kwako. Sijui kama kuna mtu amenielewa. I hope umeelewa. Ladies. Kwa hiyo utambua wewe ni nani, unajua. Usiwe tu mtu wa kuyumbishwa kwamba kimekuja kitu fulani unarukia, kimekuja hiki kinarukia. Wewe ni nani? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Thamani yako ni ipi? Tuambie leo. Unajithamini kiasi gani?
Kwa hiyo ili kusudi ujipende, unatakiwa utambue thamani yako. Usiruhusu tu kila mtu akuchukulie vile anavyotaka kuchukulia. Unaelewa? Kwa sababu hauna thamani. Kwa hiyo usiwe easy na watu na wala usiwe easy na wewe mwenyewe. Just jua kusudi lako. Ukijua kusudi lako, ukijua nini ambacho unatakiwa kufanya, inakuwa ni rahisi sana hata kuwasaidia watu wengine. Unaelewa? Kwa sababu wewe mwenyewe umeweza kufanya. Kama wewe hujaweza kufanya, utatuambiaje sisi tufanye? Yaani mimi nasema kila siku mambo yote ambayo nawaambia tu kwenye YouTube channel ni mambo ambayo mimi pia nayafanya. Kwa hiyo siwezi kukuambia kitu ambacho hukufanya wakati mimi sikifanya. Unaona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mimi natambua kusudi langu. Natambua nilipo na nimeridhika pale nilipo. Najua kwa sababu mkono wa Mungu kuna siku ambayo utainuka kutoka hapa kunipeleka sehemu nyingine. Lakini nimetambua thamani yangu kwenye ulimwengu kwamba sio thamani ya mtu wa kunichezea chezea tu, watu wanakuja hivyo, no. Kwa hiyo ndivyo, tambua wewe ni nani na thamani yako ni ipi. Pia kwenye mfano tunamwona Paulo alikuwa anawaambia vijana kwamba ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 inasema jitunze nafsi yako. Unaona, jitunze nafsi yako. Kwa hiyo tambua thamani yako, tunza utambulisho wako, tunza nafsi yako, itunze. Na inakwambia jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jitunze, wewe ni nani, tambua, na kile ulichokitambua hebu kitunze. Kwa hiyo ukikitunza kinatuonyesha kabisa kwamba wewe unajipenda. Tuseme kama unasema kwamba napenda hivi viatu, alafu unavitupa nje, kweli unavipenda? Si kweli. Kama kweli unavipenda hivyo viatu, ni lazima utakuwa unachukua unavihifadhi sehemu nzuri ambayo utatamani na kesho uvivae. Lakini kama unavitupa nje hauvipendi, ni sawasawa na ile unajua thamani yako, unajua kusudi la wewe kuwepo duniani, lakini still unachagua kutokulifanya ile kusudi, alafu unakuja kutuambia sisi kwamba unajipenda. Unajipenda nini? Ni uongo kabisa. Lakini pointi yetu nyingine ni kwamba weka mipaka kama binti, unaelewa? Kwamba kama kweli unataka kujipenda, unataka kuonekana kwamba ni mtu ambaye unajithamini, unataka kuanza safari yako ya kujipenda, jaribu kujifunza kuweka mipaka. After kumpenda Mungu, umetambua thamani yako, lakini weka mipaka ili mtu yoyote asije akaja kuharibu thamani yako na nafsi yako. Biblia inatuambia kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari 12, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Kwamba weka mipaka, usiruhusu mtu yoyote akudharau, usiruhusu kitu chochote kikutoe kwenye kusudi lako, kikutoe kwenye ule upendo wa asili ambao Mungu amekupa, ambao unatakiwa ujipende. Usiruhusu mapenzi. Okay, ngoja nieleze tu in general kwa mabinti wengi. Mabinti wengi mapenzi yametufanya kama tuone kwamba hatuna thamani. Unakuta mtu anasema sione umuhimu wa kuishi kwa sababu tu alikuwa na date na mtu mwingine huko, kwa hiyo wameachana, anaona sioni umuhimu mimi wa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hukuwahi kujipenda from the first place. Kwa hiyo hata sasa hivi pia haujipendi. Upendo wako wote uliweka kwa mtu mwingine na ulikuwa haumpendi, ila uliruhusu hisia zako ziende kwa yule mtu. Kwa hiyo uliruhusu yule mtu akudharau, akufanye kama vile wewe si chochote bila yeye. Lakini Biblia inatuambia kwamba mtu awaye yote asisifanye nini? Asiudharau ujana wako, ila ufanyike kielelezo. Kwamba nimesema hauwezi kumpa mtu kitu kile ambacho hauna. Yaani hauna kabisa, hauwezi kumpa mtu. Kwa hiyo usituambie kwamba eti labda mimi najipenda mwenyewe, lakini mimi unajua mimi hata kama mtu akinidharau, sijali wa, no, no, no. No. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa kufanya nini? Kwa kuweka mipaka. Kwamba lazima uweke mipaka. Hata Mungu mwenyewe hakutaka maji ya asi amri yake. Na maana Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali ni sura ya 8 nafikiri au ya 9 mstari wa 23 anasema kwamba alipoipa bahari mpaka wake kusudi maji yasiasi amri yake. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ana mipaka. Na ndio maana mbingu na nchi ina mipaka yake, kwamba isiende huku isiende huku, ikae hapa katikati. Hakuna mtu aliyewahi kujenga nyumba akafika mbinguni, akafika angani, hayupo na haijawahi kutokea. Hata mnara wa Babeli wenyewe ulibomoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka mipaka kwamba kuna vitu vitaishia hapa hapa tu, lakini haviwezi kwenda sehemu yoyote.
Kwa hiyo na wewe pia unapaswa uweke mipaka kwenye maisha kwamba kuna vitu ambavyo navitaka na kuna vitu ambavyo sivitaki. Sitaki mtu yoyote aniharibie ujana wangu. Nampenda sana Yusufu na napenda sana kumuelezea, unaelewa? Leo tumuelezee kidogo Danieli. Yusufu tumemsema sana kwenye channel yetu. Danieli ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Halafu ni mtu ambaye alikuwa anajitambua. Na cha tatu ni mtu ambaye alikuwa na mipaka. Nieleze kwa nini. Mbiu ilipopigwa kusoma kwenye kitabu cha Danieli kwamba Danieli anatakiwa, yaani kwamba watu wote wanatakiwa waabudu sanamu ya mfalme Dario. Danieli hakufanya hivyo kwa sababu katika mipaka yake Danieli alijiweka kwamba mimi kama kijana siwezi kwanza kuabudu sanamu, no matter what is going on, lakini hilo liko kwenye mipaka yangu, yaani sanamu haiwezekani. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mtu yoyote akaudharau ujana wangu, akadharau kile ambacho mimi nimejiweka kama kijana. Eti sio kwa sababu mbele ya macho yake ni kitu kizuri, lakini mbele ya Mungu wangu ni makosa, na mbele ya identity yangu ni makosa, na mbele ya nafsi yangu ni makosa. Mimi najipenda mwenyewe, kwa hiyo lazima nifuate kile ambacho kipo kwenye maisha yangu. Na kweli Danieli alikisimamia kile anachokiamini. Lakini leo hii mabinti wengi hatuna mipaka kwenye maisha yetu. Nitazungumzia tu in dating kwamba mtu umepanga kabisa kwamba mimi natamani kudate na mtu wa aina hii na hii na hii na hii. Tuseme tu kwenye kujipenda hapo kwenye kudate. Anatokea tu mtu out from nowhere kwa sababu una miaka saizi labda 29 au 30, na kupenda nataka kuoa. Unamwangalia mtu hana maisha. Tena sio tu ya kidunia anaweza kutafutwa. Ya kiroho hana kabisa. Ila unasema ngoja niolewe atabadilika huko huko nilipo. Lakini kila ukiangalia dayari yako unaona kabisa huyu mtu hayupo kwenye kile ambacho umekiandika. Kwa hiyo unaenda unavuka mipaka eti tu kwa sababu ya huyu mtu. Biblia inasema mtu awaye yote asifanye nini? Asidharau ujana. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku umejiumiza kwa sababu gani? Kwa sababu ulishindwa kujiheshimu wewe mwenyewe. Kuweka mipaka ni kusema ninajiheshimu mimi mwenyewe. Hata mtu mwingine anayekuja anatakiwa aniheshimu mimi pia. Na ndio maana Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwamba mimi nafsi yangu naipenda. Kwa hiyo na mtu mwingine anatamani aipende vile vile nafsi yangu, na mimi natamani niwapende watu wengine kwa sababu mimi ninacho. Unaelewa? Nafikiri kuna mtu atakuwa ameelewa. Kwa hiyo mipaka ni kitu cha muhimu sana, especially kama vijana. Weka mipaka hata kama mtu aje anaongea vitu gani vibaya, kama unajua kabisa kwenye mipaka yako umejiweka kwamba mimi sitakuja kujibizana, then it's fine, nyamaza kimya. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa kuwa ana hekima, akifumba kinywa chake huhesabiwa kuwa ana ufahamu, ukisoma kwenye Mithali 17 mstari wa 28. Kwa hiyo na wewe kama kwenye mipaka yako diary yako inasema kwamba you have to keep your mouth kimya, then do that. Lakini usiruhusu mtu yeyote akakutoa kwenye vile vitu ambavyo wewe umejiwekea kama kijana, kama binti. Unaona? Alafu kuna mtu namsaidia hapa. Kwa hiyo hivyo ndio utakavyojisababishia kujipenda wewe mwenyewe. Na utatuonyesha kwamba sisi unajipenda wewe mwenyewe. Na sisi tutatembea kwenye upepo wako. Kwa sababu wewe unajipenda wewe mwenyewe. It means kwamba utatamani na watu wengine wafanye nini? Wajipende wao, na utawapenda wengine. Kwamba kama mimi nina mipaka, hata watu wengine wana mipaka yao pia. Kwa hiyo mimi siwezi kuvuka mipaka yao kwa sababu mimi naiheshimu ya kwangu, napaswa niheshimu na ya kwao. Biblia inasema watendeeni wengine vile mnavyotaka kutendewa. Kwa kama mimi najitendea vizuri, it means kwamba ninatamani hata watu wengine niwatendee vizuri. Lakini kama mimi sijitendei vizuri, hata watu wengine siwezi kuwatendea vizuri. Yes, hiyo ni pointi yetu ya tatu. Lakini pointi yetu ya nne ni stop comparing. Acha kujifananisha. Ili kuweza kufikia hatua ya kujipenda wewe mwenyewe ni kwa kuacha kujifananisha. Unajua tuko katika ulimwengu ambao kila mtu anataka kuonekana anafanana na mtu mwingine. Unaona? Anafanana, labda mimi niwe nafanana na mtu mwingine, anafanana na mwingine na mwingine. Lakini sisi tumeumbwa kwa namna ya tofauti. Nimesema kabisa. Hata Daudi alisema hilo pia kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14 kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Biblia inasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini kwenye mfano wa Mungu kila mtu Mungu amemtolea sura yake tofauti ili ajitolee utukufu. Lakini tupo kwenye ulimwengu wa leo ambao kila mtu anataka kufanana na mtu mwingine. Sio jambo baya kusoma kutoka kwa watu wengine. Biblia inasema kusoma kwa kitabu cha Yakobo sura ya 5 kwamba tujifunze kwa waliopita. Sio kitu kibaya kujifunza kwa waliopita, lakini usijifananishe na waliopita. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye Biblia, the way ambavyo Ibrahim alikuwa anaongea na Mungu sio the way ambavyo Yakobo alikuwa anaongea na Mungu.
Sio ambavyo the way Musa alivyokuwa anaongea na Mungu, sio kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana unique wake, kila mtu ana utofauti wake, na hicho na utofauti wetu ndio unaofanya amani yetu, unaofanya furaha yetu, na ndio unaotufanya sisi Mungu ajitolee utukufu kwenye maisha ya kila mtu kwa njia tofauti. Kwa kama sisi wote tukitaka kufanana, nini kitatokea? Na maana Yesu anasema kwamba sisi ni viungo. Kazi ya mkono haiwezi kuwa sawa na kazi ya kichwa, na kazi ya mguu haiwezi kuwa sawa na kazi ya mkono. Unaona? Kwanza ukikuta mtu anakatia ugali mguu, labda ujue hao wanakuwa na matatizo, ndio sema labda wale walemavu nini. Lakini kama mtu ni mzima, huwezi kuchukua mguu ukakatia ugali wakati una mkono. So stop comparing yourself na watu wengine. Hiyo itakusaidia wewe kujipenda wewe mwenyewe. Nimesema ukijitambua, hata kujifananisha itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi labda ni Irene. Mimi ni Irene. Mimi ni Irene kama Irene, sifanani na mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo hivyo kwamba usijifananishe na mtu mwingine. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ambayo itakusaidia kujipenda wewe mwenyewe kabisa kabisa ni kupenda mwili wako, kuwa safi na mwili wako. Kuna watu ambao mna nguo nzuri hamvai, eti mnasema mtavaa siku sijui mkiolewa au mkienda date, ukienda wapi. No, dress up bana, unless uko kwenye mfungo. Mimi nikiwa niko kwenye mfungo kwa kweli siwezagi kuvaa vizuri sana, navaa tu kawaida, yani kawaida tu kwamba nakuwa msafi, nguo zimenyoshwa, lakini siwezi kuwa, lakini kama sijafunga na dress up vizuri tu, navaa vizuri, yes. Lakini jipende wewe mwenyewe, penda mwili wako, oga vizuri, vaa vizuri. Unaona, anza kupenda vitu vidogo vidogo kuhusu mwili wako, kwa sababu hata Paulo anatuambia kwamba bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Kwa usisahau usafi. Usafi, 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 usafi. Tafuta style ambayo inakupendeza. When it comes to nguo, binti ambayo umeokoka, tafuta kama ni lipstick yako nzuri, paka kwa ujasiri. Penda mwili wako, hata kama labda una kifua kikubwa, tafuta bra nzuri, vaa bra yako nzuri, gauni lako zuri. Jua kabisa kwamba mimi kwa sababu nina kifua kikubwa, pengine huku chini labda sijajaliwa na Mungu, lakini nikivaa nguo inanipendeza. Shona magauni yako ambavyo vinajaa huku chini, unaona? Kama huyo dada alivyovaa hapo kwenye screen, jaza huku chini, unaona? Vaa nguo yako nzuri, kuwa smart, nyosha nguo zako. Usiseme kwamba oh, watu siku hizi wanasema eti oh, kuvaa sio nguo fulani ni dhambi. Jamani, haya mambo yanaandikwa kwenye Biblia walikuwa wanamwandikia nani? Sio kutuandikia sisi. Vaa vizuri, nguo zako nzuri za heshima, nyosha, kuwa smart, vaa kama vile unaenda ofisini, vaa kama vile yaani vaa tuseme kama vile, imagine kama wewe ni mwanaume alafu unatamani mke, hebu vaa kama yule mwanamke ambaye ungetamani wewe umuoe. Tuseme tu kwa lugha rahisi. Hiyo itakusaidia kujipenda wewe mwenyewe, kwa sababu kama wewe hauvai vizuri, hauwezi kutamani kuona watu wengine wamevaa vizuri. Na ndio maana unaona watu ambao wako lafu, unakuta wanasema oh, unajua muonekano wa nje is nothing, tunaangalia moyo, unaona. Kwa hiyo hauwezi kutoa kile kitu ambacho hauna. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana, Mungu awabariki. Msisahau kusubscribe, like, comment and share. Tuna YouTube channel yetu nyingine inaitwa Tabitha and Taby Kate. Tabitha Taby Kate. Unaweza kusubscribe kule, japokuwa hatuna access ya ile YouTube channel, kwamba nimepoteza email ya ile YouTube channel, lakini bado naitendea kazi. Lakini pia kule kuna mambo mengi mazuri ambayo tumewahi kuongea. I hope kuna mtu ambaye nitakuwa nimemsaidia kufikia hapa. Bye, see you next.